My brother Uhuru Kenyatta, kwanza kama vile nilivyosema last time, hatutakupigia kelele tena, na hata mimi mwenyewe kama nimewahi kukukwasa nisamee, lakini pia wewe kubali, kwa sababu wewe ni mtu unajua kanisa, at least unajua Biblia. Ukweli ni mzuri, usiseme hatujasaidiwa kikazi. From 2013 to 2017 tulifanya kazi vizuri sana, kwa sababu ulikuwa unatuita BG, una consult, ulikuwa unafanya kazi na naibu wako, analeta ujuzi yake, unaongeza yako, mambo yalikuwa mzuri. Lakini wewe ulitufukuza my brother, alafu una blame sahii vita ya Ukraine na Russia. Uchumi iliharibika before hii maneno ya Ukraine ya juzi, my brother. Uchumi yako iliharibika before corona, my brother. Wakati ulianza kuweka watu kwa DCI, ukafukuza wanabiashara, ukafunga watu, ukakimbisha kina Keroche na kila mtu na sisi wote, ukatufukuza, ukaita naibu wako ukamwambia unataka ufanye kazi peke yako. Sasa mbona unadanganya Wakenya ndugu yangu? Wakenya sio wajinga, wanaelewa penye shida iko. Wacha ni kwa advice, kwa roho safi, omba msamaha watu wako, utuite utuambie tusameane, sisi ni binadamu, tutakusikiza na ile tunaweza salvage ikiwezekana. Usiende nyumbani na uchungu. Ni hatari sana uko na pesa, uko na kila kitu, uko na nini, roho yako ni mzito my brother. Hata salamu ya Mungu unakataa na bado unataka kusema sijui ati una blame watu nje, na kwamba unyenyekevu, kwamba msamaha sio shida. Watu siku hizi wanaombanga msamaha mpaka mabibi yao. Nakuja kuwa tu wewe ni kiongozi Kenya One, si useme tu jameni, kama nimekosea tusameane na tuende mbele, kwa sababu ni kama vile hata mtu anataka zingine, hata mtu akitaka zingine akisikia mwili yake sio mzuri, hata kama aliyekataa Yesu kabisa na akataa Mungu, lakini nafikanga mahali anasema nimeokoka, na baadaye wanasemanga kwa mazishi yake huyu mtu aliokoka na anaenda mbinguni. Hata wewe kama unaenda nyumbani, sema tu jamani, nataka kwenda nyumbani kwa njia mzuri, kama tumekosana sisi wote hapa na pale na pale, tusameane. Simple as that. Wacha hii kelele unapiga haitakusaidia. Watu wanaumia, hawana school fees, hawana chakula, hawana mbele wala nyuma.